A rather unfortunate incident. Police in Bungoma County are hunting a middle-aged man who allegedly killed his wife and buried her in a shallow grave. The incident took place at Sudi village in Bukembe location on Thursday night. Villagers claim the killer husband, Gerald Nyongesa, had just been released from prison when he committed the heinous act. Officers from Nzoia Police Post visited the home on Friday night and exhumed the body of Elizabeth Chwala, a mother of two, and took it to Bungoma County Referral Hospital mortuary.
Kumbe kijana alikuwa kando, kijana alikuwa amechimba shimo kando ya nyumba yake, ameweka huyo msichana. Na naomba serikali yani maisha yangu iko hatarini, kwa maana huyo kijana amesema akinipata mimi mama mzazi vile nilienda kupiga ripoti atanimaliza. Leo nimelala nje, mzee amelala nje, hajalala kwa boma. Nimefika kwa boma saa ya asubuhi, lakini hata niko na mshangao kwa maana natetemeka tu, sijui atatokea wapi. Maaskari wa Bukembe hawana nguvu. Mimi nasema mbele yenu hawana nguvu, kwa maana wangenisaidia hapo, wangeshika huyu mtoto nikikaa nikae salama nikijua wamemshika hako ndani. Saa hii siwezi kujua hako wapi, kwa maana sijamuona, sijasikia mahali popote penye hako, sijui hata hako wapi.
Polisi nao wakapita penye alikuwa, alafu wakakuja wanasema sijui watakuja kudhibitisha kwanza. Sasa venye walikuja huku hivi wanarudi huko kuangalia penye alikuwa, hawakumpata.